Tizo touches, baby.
Na iwe salama salama salmini, ila bado hujasema ulivunje penzi we kwa nini? Ila roho yangu mina niuma kulijua kosa au wangu fukara, tuseme ndio mi umeniponza kumbukumbu zangu.
Purchase your tracks today.
Mume wangu, samahani, nakuomba mara moja.
Niambie.
Vipi sasa kuhusu lile swala tuliloongea?
Swala?
Ndiyo, swala la mtoto.
Wewe mnani hauli?
Mume wangu, hebu angalia, niko peke yangu. Ukiondoka nabaki mwenyewe, sina hata mtoto. Sina wa kunifariji. Kwa nini kila nikikwambia unisikilizi mume wangu?
Wewe mnani kitu ambacho wewe upati kitu gani? Kama kuwa unakula, unavaa, kipi ambacho wewe upati humu ndani? Na mimi mambo hayo kwa sasa hivi sijajipanga. Wewe afu unajua mnani wewe ni pambo tu. Ni pambo la mwanaume. Chochote ambacho wewe unataka, kuna kuvaa, si kuvua, si kutoka out, vitu vyote nafanya. Lakini hizo habari za mtoto kwa sasa hivi sitaki hata kusikia.
Lakini mume wangu, mbona nikikwambia kila siku iwe nani hii kauli ni kama wimbo, lakini hutaki kunielewa. Kwa nini? Kila nikugusia masuala ya mtoto nisikilizi.
Bwana wewe baadaye.
Tizo touches, baby.
Na iwe salama salama salama.
Umefanya nini hapa? Nakuuliza, umefanya nini hapa? Na nani amekuza mimi nakaa hapa?
Unaniuliza nimefuata nini?
Mm.
Hivi bro, mimi unachukuliaje yani? Kwa unachukulia mimi kama kisiki, uongo? Unachukulia mimi kama blozozo yani? Nimekaa jela miaka 3. Sijaona sura yako wala miguu yako kuniletea chakula. Alafu sasa hivi unaniuliza nimefuata nini?
Umekaa jela kwa uzembe wako mwenyewe. Mimi sasa nikatikati hapa nikufuate wewe Dula. Serious kweli?
Hivi Bro, unaongea kitu kinatoka akilini, kwenye mdomo wako au wewe kisa umepata mali, una nyumba sasa hivi eh? Una magari nini? Yaani oa bro, umeanzisha ligi ambayo wewe wa kwanza, mimi wa pili. Umeakanyaga. Tutakutana tu taifa ili tuonekane nani bingwa. I got you bro. Nakuchukia.
Uwe Dula umelogwa, Sosili umelogwa, Dula mbuzi umelogwa, kiukweli umelogwa. Na kimwona ni mwembamba
Ngoja hapa matarabu yako vipi?
dini ya wavaa suti, kashawahi kushiriki eti nao hamtaki. We jamani, katoa panga katoa zuna, na kitoa hajawahi kurudisha nyuma. Mbona juzi kamkaba dada Mwajuma, tena kampukutisha mbele na nyuma. Na juzi juzi mepata utamkosa, na juzi juzi mepata taarifa yake, sura mbaya lakini sio kinyonge.
Kwa wanangu, mmesikia mwanangu? Juzi kati hapa kuna demu mwanangu mkali sana, unaona? Kuna mambo mengi ambayo kanipangilia, unaona? Yeye kikubwa cha kusema ni kwamba nikaishi naye, lakini mimi naona aibu sana mwanangu kulelewa kwenye umri kama huu. Ushaona? Hivi nyinyi wanangu mnanishaurije yani kuhusu ule demu?
Hayo mwanangu si mavumba.
Mwanangu madogo nafikiri. Yaani yeye kubwa kuwe, yaani yeye shida kubwa anataka kunilea mimi ni vipi hapo?
Du, mwanangu hayo mavumba unajua.
Poa. Yaani kani ng'ang'ania tu ile mbaya. Yaani unajua mangu demu wangu king'ang'anizi yule. Mimi nataka ukae hapa ni kuhusu kuvaa kila kitu yeye tu mwanangu nishindwe mimi tu. Da. Au Dula mwanangu unasemaje kwenye hili? Oya Dula. Vipi mwanangu unasemaje kwenye hili?
Kwani mmezungumza nini hapa?
Du. Mwanangu leo sikuelewi kabisa yani. Yaani umekuja una mawazo sana, shida nini kwani?
Da mwanangu mimi siko sawa hata kidogo mdogo. Yaani sipo sawa, hiki kichwa changu yani nina imani nikikingoa. Nikisema nikupe wewe, utanirudishia mwenyewe bila kuchoka. Ujue da zangu mimi ananichanganya sana.
Una
Kwa mwenyewe unajua harakati zangu tangu nitoke jela rafiki yangu. Nafika pale mtani kwake mimi ananitimua. Ananiambia sikanyage tena rafiki yangu. Yaani tangu apate ile maisha mazuri yeye kwake anaona poa. Nikamwambia mwanangu mimi 99 mkwaju kokote na sebenza afu blaza poa tu. Kama umeanzisha vita mzee tunaweza kuimaliza. Yeye yupo kwenye ligi. Yeye wa kwanza mimi wa pili. Oa inauma ujue.
Kwa sasa wewe umeamua vipi?
Mdai.
Maana ndo tayari sasa lishakuwa jambo zito. Wewe umeamua vipi kwenye hilo hapo?
Mwanangu mimi nataka nikupe dili.
Dili gani? Mwanangu acha masiala.
Wanangu maskani tunakaa wote, mibangi tunavuta wote nini? Ila kupiana madili mnanongonezana, au sio?
Poa, sikiliza mwanangu. Hapa kuna mchongo umetokea au vipi? Jamaa mimi hapa tayari hapa nishamalizana naye. Kwa nyinyi msiwaze. Sisi kuna sehemu kidogo ndo tutakachojadili haya. Alafu tutakuja kukuchukueni. Au unasemaje?
Hiyo michongo hiyo, au sio?
Hivyo yani.
Dharau hizo, hiyo mitindo ya madela unajua mnanongonezana vipi maskani wanangu?
Oya, huo mchongo mchongoma au?
Hizo dharau. Au mdogo wangu unasemaje?
Baridi bro, yaani unaongea pointi. Huo mchongo mchongoma au?
Inawezekana wanangu eh?
Ni hivyo hivyo mchongo mchongoma. Yaani dili linakuja kabla ya dili.
Baridi.
Kwa hiyo sikilizieni. Sisi tunaingia hapo juu, afu tutakuja kuambieni dili, kuna kazi tunaenda kuichukua afu tunarudi.
Au sio?
Mwanangu msuvu wasiwazo yani watu ingie kwanza.
Baridi.
Dula mbuzi mpenda mjani, adubusha bwana kula, mchana mwingi makuzi mbaya gizani, anakukaba na kula.
Mzingua kichizi. Au depo 08 amefurahia.
Hamna, sema nini? Kwa bless tu.
God bless, au sio?
Eh.
Kiuni chapu haina mfagilie nani.
Sema nini?
Kibingwa ile au sio?
Mimi naelekea hapo.
Baridi mimi mwenyewe naingia kati, si unajua maisha yetu yale. Unaenda kuforce veterinary moja, si unajua tena. Mida hii hapa hii. Poa bwana.
Kashawahi kushiriki eti nao hamtaki. We jamani, katoa panga katoa zuna, na kitoa hajawahi Juma.
Ndio, swala la mtoto.
Wewe mnani hauli?
Mume wangu, hebu angalia niko peke yangu. Ukiondoka nabaki mwenyewe, sina hata mtoto. Sina wa kunifariji.
Wewe mnani kitu gani ambacho wewe haupati kitu gani? Kama kwa unakula, unavaa, kipi ambacho wewe upati mundani? Na mimi mambo hayo kwa sasa hivi sijajipanga.
Ila sawa, la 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 sawa, uongo tu ila sawa, la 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 sawa.
Purchase your tracks today.
Mama.
Mwanangu. Marahaba mwanangu, vipi hali?
Safi, mnaendeleaje?
Alhamdulillah mwanangu, mimi nashukuru kukuona mwanangu.
Nami nashukuru mama.
Asante mwanangu.
Vipi, naona unachota chota tu maji.
Wewe mwanangu, tena mazagazaga yangu lazima kwanza nikapate maji niyaweke afu niendelee na mambo yangu.
Ndiyo mama.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Haya basi wewe mwanangu. Haya. Nisubiri hapo naenda kuchukulia mkeka.
Sawa mama.
Haya. Jua hili kali nakwambia maji yenyewe ya shida. Maji yako kwanza. Maji. Napata nashukuru.
Pole.
Pole mwanangu, nimechoka. Nimechoka kweli mwanangu, manake da hayo maji.
Pole.
Sana mwanangu.
Najua lilivyokaa hivi jamani.
Wewe acha. Karibu sana mwanangu.
Sawa, sasa mama. Mimi nimekuja hapa. Nilikuwa nataka tu nikwambie.
Mwanangu.
Mimi kwenye ndoa yangu aisee sielewi mamangu. Yaani nina taabu, mume wangu nikimshirikisha kuhusu masuala ya mtoto, hataki hata kunisikia. Yaani nikimwambia masuala tu ya kuzaa, mume wangu anielewe na niambia kwani hauli, hauvai. Sasa mama, kula na kula, kuvaa na vaa sikatai. Lakini mtoto naye ana faida.
Sana sana.
Nakaa niko peke yangu, sina mtu wa kusema, hata nitakuwa hata nasikia hata kelele za mtoto siana. Kwa hiyo nimekuja mama wangu nikuombe kama ushauri, labda unaweza ukaniambia kwamba nifanye njia gani ili mume wangu abadilike katika hiyo hali aliyokuwa nayo.
Da, basi mwanangu, cha kukushauri mie, dunia ya daa mwanangu, ulimwengu shujaa.
Ndio mama.
Kitu kikubwa mwanangu ni kuvumilia. Usichoke mwanangu kumvumilia na kumuita, kumwambia, kumbembeleza kwa mahaba. Huenda siku moja tu, siku ambayo atakayekubali ndio siku ambayo mimba inaingia, kapatikana matunda mwanangu. Vumilia mwanangu, manake kwenye ndoa hakuna mazuri hata siku moja. Yeye huyu atakuwa na mapungufu yake tu, sababu wewe kama hapa nyumbani ulikuwa unakula, unavaa, unafanya kila kitu, kaja kukuoa wewe sio kwamba kwenda kula kwake. Wewe ulichofuata kule ni kuzaa tu. Lakini leo hii anafikia hatua hiyo, kwa sababu mwanangu, kwa mume hakuna jema.
Kila siku mitihani. Kwa hiyo kama utavumilia mwanangu, utamsii, basi itakuwa haina shida mwanangu. Na wewe umeshazaa naye. Watoto watakuwa wamepata shida huku na kule. Familia inajigawa. Hapana mwanangu. Mimi ninachokusii, endelea na mumeo. Angalia mimi na baba yako tulivyokuwa tunapelekeshana. Lakini mimi kwa kuwa ni kidagaa, haina shida. Haya mwanangu, wewe pumzika. Naenda ndani niendelee na mambo yangu.
Ah, mama mimi hapana, ngoja tu nirudi nyumbani maana sijaacha mtu yoyote. Alafu unajua sijamuaga mume wangu.
Sawa mwanangu.
Ngoja tu niondoke mama.
Haya basi sawa mwanangu.
Salama mama.
Haya mwanangu, asante. Basi ndio hivyo.
Sawa.
Nenda mwai bwana, ndio mapenzi yenyewe.
Haya mama, kwa heri.
Haya mwanangu. Haya, asante.
Ndio nini mwanangu? Yule brother kazingua. Brother kandalongi. Mimi mwanangu mimi nakaa jela mwanangu miaka 3 mwanangu. Miaka 3 hadi kuniangalia. Wewe mwenyewe umekuja kuniangalia yeye kawa nani mdogo?
Ah, mwanangu hizo dharau sana mwanangu anazozifanya. Sasa ndugu yake kabisa mwanangu hapa anafanyia vitu kama hivi.
Sasa tutafanyaje sasa mwanangu?
Ah, hiyo jau sana.
Sema nini sikia? Huku tunapoenda huku mwanangu. Blaza yule juu kaoa. Afu kipindi kaoa mimi niko jela. Sijawahi kumuona hata mpenzi wake yenyewe. Maana mimi mwanangu mmoja alikuja jela kuniletea chakula ndo kaniambia kuhusu blaza. Blaza yako kaoa, wewe hajakwambia. Afu sasa hivi ana maisha mazuri. Kwa mimi nilipotoka tu nimemtimbia. Kwa hapo cha msingi mwanangu tusende huko mkaka mimi simjui.
Au si?
Simjui hata kisura nikimuona. Simjui. Kwa hapo tutafanyaje? Tuingie kwa kidagaa kwanza tukale ndumu. Kisha safishe kichwa, alafu tunaingia, wasemaje?
Poa basi mwanangu, kwa hilo tu limeisha, mbona fresh.
Au sio?
Baridi tuelekee.
Ila blaza ataenjoy. 99 mkwaja mwanangu ndo namba. Wanasemaje?
Hilo mwanangu hilo kweli limeisha mwanangu. Aweza akawa yeye yuko sehemu nzuri afu sisi tuko chini mwanangu. Hizo tunagawana wote.
Wanamwita Dula mbuzi mpenda mjani. Alikusha bwana kula mchana mwingi makuzi mbaya. Wanamwita Dula mbuzi mpenda mjani. Alikusha bwana kula mchana mwingi makuzi mbaya gizani. Anakuka bana kula. Uwe Dula